Bana, nadhani wengi mlishuhudia performance ya jana ya Mbosso Khan Mshedede, namna ambavyo aliweza kuingia pale uwanjani siku ya Simba Day, lakini pia nadhani mliona ama mlitazama namna ambavyo performance za wasanii mbalimbali ziliweza kufanyika siku ya jana. Sasa siku ya leo kama ambavyo unafahamu ni siku ya wananchi na tumeona performance kali kutoka kwa wasanii heavyweight, wasanii wenye uwezo mkubwa sana wa kulishambulia jukwaa, na kiukweli naweza nikasema timu zote mbili, siku zote mbili, Simba Day pamoja na Yanga Day, wasanii wameweza kufanya vizuri sana hususan kwenye performance zao. Lakini leo kwenye mitandao ya kijamii muda huu ninavyozungumza na wewe, story kubwa ama trending kubwa ni kuhusiana na performance za wasanii wawili Mbosso Khan pamoja na Zuchu. Wengine wanasema performance ya Mbosso ilikuwa kali zaidi kuliko ya Zuchu, lakini pia wengine wanasema Zuchu amefunika zaidi. Sasa mimi nikasema ili nililete kwenu wananchi, nyie mtuambie kati ya Mbosso na Zuchu nani amefunika zaidi. Tukirudi leo namna ambavyo Zuchu ameweza kuingia, kiukweli Zuchu amewa surprise watu wengi sana, na miongoni mwa maswala ambayo amekuwa akiulizwa ni namna gani Zuchu ataweza kuingia, kwa sababu kiukweli siku ya jana Mbosso aliweza kufunika na watu wengi walimpongeza Mbosso, lakini pia wali appreciate kile ambacho Mbosso alikifanya, na kiukweli Mbosso jana alijua kucheza na feeling ama hisia za mashabiki zake. Lakini pia nikwambie tu Mbosso siku ya jana aliimba live, hakuimba ile playback na nini, yeye aliimba live na tuliweza kusikia neno kila neno, lakini pia mashabiki zake walikuwa wakiitikia vile ambavyo Mbosso alikuwa anataka. Lakini pia sasa swali likaja, Zuchu ataweza kufanya kama ambavyo Mbosso ameweza kufanya? Lakini pia wengi walikuwa wanajiuliza Zuchu ataingiaje, kwa sababu helicopter watu walisha kuingia nazo, lakini pia kuingia kwa kamba, Harmonize alisha kuingia na kamba kwenye uwanja huu huu siku ya wananchi, lakini pia Zuchu naye alisha kuingia kwa kamba siku ya Simba Day. Wengi wakasema sasa Zuchu amemuiga Harmonize. Lakini pia wengi walikuwa wanatamani kufahamu leo Zuchu ataingiaje, na kiukweli Zuchu amewa surprise watu wengi sana sana sana, though bado kuna watu wanasema performance ya Mbosso ndo performance bora kuliko ya Zuchu. Mimi sijajua wewe kwa upande wako ambaye unanisikiliza sasa hivi, kati ya Mbosso pamoja na Zuchu, kwa namna ambavyo umezitazama performance zao, nani unampa tiki? Nani ametisha zaidi kumzidi mwenzake? Lakini pia nikirudi kwenye mitandao ya kijamii, wapo ambao wanasifia, lakini pia nimeona mtu kama Juma Lokole anasifia, lakini pia na wadau wengine wa muziki wakubwa sana kutoka hapa nyumbani Tanzania wameisifia kile ambacho wamekifanya Zuchu. Lakini nikirudi kwangu personally naweza nikasema Zuchu amefunika sana kwa upande wake, kwa sababu hakuna ambaye alikuwa anategemea hiki ambacho Zuchu amekifanya. Unajua Zuchu ni msanii wa kike ambaye anaonyesha ukubwa wake kwa upande wake, na kiukweli kwa Tanzania sidhani kama kuna mtu amefanya kama ambacho amekifanya Zuchu, though kuna wengine wanajaribu kumfananisha Zuchu na Nandy, Zuchu kafanya hivi, lakini kwa hili ambalo amelifanya leo Zuchu ameonyesha ukubwa wake. Lakini pia tukirudi hata kwenye performance ambayo alifanya kule nchini Kenya kwenye mashindano ya CHAN, Zuchu alionyesha ukubwa wake kuwa yeye anaweza. Na nimepitia baadhi ya comment za watu, posts za watu wengine wanasema sasa Zuchu imefika stage sasa akaperform kwenye mashindano ya kombe la dunia, kwa sababu haya ya ndani ya Afrika ameshayaweza ama anayamudu. Lakini pia wengi wakawa wanamsifia kwa performance zake za uwanjani. Lakini tukirudi kwa Mbosso, Mbosso naye kwa nafasi yake amekimbiza. Yaani mimi nikiangalia namna ambavyo Mbosso aliweza kuandaa mawazo yake, kwa sababu Mbosso alianzia kwenye teaser baharini kule, kama unakumbuka vizuri, kabla ile teaser kupostiwa, ilipostiwa video ambayo ilimuonyesha Mbosso akiteleza kwa bahati mbaya na kudumbukia baharini. Hiyo yote ilikuwa ni kwa ajili ya kuwafurahisha wanasimba siku ya Simba Day ambayo ilifanyika siku ya jana. Lakini pia baadaye tukaona namna ambavyo video ilivyokuwa. Alianzia kule baharini kidesign kama mazombi wanamkimbiza. Lakini pia ukitazama ile art nzima ama sanaa nzima ambayo imewekwa mule ndani, content nzima, maudhui ambayo yamewekwa mule ndani yametoka kwenye movie ya Mad Max ambayo watu walivaa kama ambavyo Mbosso amevaa, lakini pia na watu wake, dancers wake walivyoweza kuvaa hivyo. Mbosso alitembea na idea ya Mad Max ambayo kiukweli naweza nikasema kwa 100% ameitendea haki. Mimi narudi kwako wewe ambaye unanisikiliza sasa hivi. Performance ya Mbosso, namna ambavyo Mbosso aliingia siku ya jana, namna ambavyo Mbosso alivyokuwa akiikatisha mitaa na yale magari, yani unaona magari kabisa kama Magari ya watu fulani hivi ambao wamechoka na nini, lakini pia hata namna ambavyo dancers wake na watu wake ambao walikuwa wakiongozana nao walikuwa wamevaa mpako rangi, ilikuwa inaleta taswira gani? Ama wewe ulivyotazama mara ya kwanza kuona Mbosso anaingia hivi, reaction yako ilikuwaje? Hebu niandikie hapo chini kwenye comment. Lakini pia kwa Zuchu namna ambavyo ameingia naye unampa asilimia ngapi? Dondosha comment yako hapo chini na utuambie. Hii ni PMTV2, mimi naitwa Nicky Tozi, mpaka baadaye. Lakini pia kabla sijaondoka, acha nikupe mchongo kutoka PMBet. Unaambiwa huku unaweza kujishindia magari. Kuna Toyota Harrier, lakini pia kuna IST. Nenda kajisajili kupitia pmbet.co.tz.